Ameweka mtu kwa ofisi bila kuhusisha sisi. Mtu anaanza kufanya kazi mpaka ofisi inaandikwa jina na hata hatujaitwa kwa baraza tushirikishwe. Sisi mara mingi assistant chief akiajiriwa kazi ama akipewa kazi, huwa tunashuhudia ndio anakuja mwenyewe anapatiana kazi, tunapepa kiongozi wetu. Lakini cha kushangaza ni kwamba mtu amepewa kazi kwa njia ya ufisadi, kununua kazi, na watoto wetu wamefanya mtihani hawawezi kupata nafasi mpaka wananyanyaswa kwa sababu ya pesa. Tunakataa.
Sisi tunataka ukweli utendeke. Tunataka wale walienda vetting watuletee yule mtu alishinda kiti hiki, na tunataka ukweli itendeke.
Basi haya majina tuliyajua. Leo hii kama kuna ule alifusu kupewa nafasi, mbona yafanyike usiku? Jambo tunalosema kwa chifu wa area hii, tumeona mji huu tukiwa tumenyanyaswa kwa muda mrefu. Tuseme kwa mfano, hata kama ni ofisi ya naibu wa chifu utaipata yuko kule ng'ambo, ambapo hii area hapa hivi tumeachwa tukihangaika. Jambo likitokezea kwa serikali huku hata kupata ujumbe imekuwa ni shida, sababu hatujawakilishwa kwa njia inayostahili. Utapata hata kwa mfano wale tunaita village elders wakichaguliwa, utapata wanataka wachaguliwe ni kwa sababu wamejuana. Utapata ujumbe kutoka kule juu kufika hapa chini kwa wakaaji hapa imekuwa ni shida. Leo hii want to call upon our area chief, kama unatusikiza leo hii, tumechoka na mambo vile yanafanyika. Come on the ground, tuhusishwe na vile uongozi inaendelea. Hizi area zote watoto wamesoma, na tungelipenda kama ni haki kila mtu apate haki yake. Ndio sababu utaona wenzangu wamejawa na hali ya wasiwasi.
Maendeleo hapa kwetu imekufwa. Chuma chifu wanapelekwa tu mbali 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 mbali, Eluho inakufwa. Sasa tulikuwa tumefurahia sana, mtoto wetu tumwekeko mbele, ili hata sisi wamama tupatilikeko. Jameni, tumeshangaa sana jana kupata, tumepata hata shock kushangaa sana ati mtoto ameshawekwa kwa ofisi, hata tena anaendelea kazi ofisi. Mtoto kazi gani yenye mtu atawekwa akifichwa akifichwa akifichwa, anawekwa hata usiku, anavaliwa hata usiku.
Tukipitisha fulani fulani anapitishwa kimakendo kimakendo, tumechoka na kunyanyaswa na hata sisi wenyewe hatuna pawa. Jamani, simutusaidie.
Mnyonge hana haki.
Mnyonge hana haki. Oh, wananchi, ninasema yangu yangu, tafadhali munisikize.
Ameweka mtu kwa ofisi bila kuhusisha sisi. Mtu anaanza kufanya kazi mpaka ofisi inaandikwa jina na hata hatujaitwa kwa baraza tushirikishwe. Sisi mara mingi assistant chief akiajiriwa kazi ama akipewa kazi, huwa tunashuhudia ndio anakuja mwenyewe anapatiana kazi, tunapepa kiongozi wetu. Lakini cha kushangaza ni kwamba mtu amepewa kazi kwa njia ya ufisadi, kununua kazi, na watoto wetu wamefanya mtihani hawawezi kupata nafasi mpaka wananyanyaswa kwa sababu ya pesa. Tunakataa.
Sisi tunataka ukweli utendeke. Tunataka wale walienda vetting watuletee yule mtu alishinda kiti hiki, na tunataka ukweli itendeke.
Basi haya majina tuliyajua. Leo hii kama kuna ule alifusu kupewa nafasi, mbona yafanyike usiku? Jambo tunalosema kwa chifu wa area hii, tumeona mji huu tukiwa tumenyanyaswa kwa muda mrefu. Tuseme kwa mfano, hata kama ni ofisi ya naibu wa chifu utaipata yuko kule ng'ambo, ambapo hii area hapa hivi tumeachwa tukihangaika. Jambo likitokezea kwa serikali huku hata kupata ujumbe imekuwa ni shida, sababu hatujawakilishwa kwa njia inayostahili. Utapata hata kwa mfano wale tunaita village elders wakichaguliwa, utapata wanataka wachaguliwe ni kwa sababu wamejuana. Utapata ujumbe kutoka kule juu kufika hapa chini kwa wakaaji hapa imekuwa ni shida. Leo hii want to call upon our area chief, kama unatusikiza leo hii, tumechoka na mambo vile yanafanyika. Come on the ground, Tuhusishwe na vile uongozi inaendelea. Hizi area zote watoto wamesoma, na tungelipenda kama ni haki kila mtu apate haki yake. Ndio sababu utaona wenzangu wamejawa na hali ya wasiwasi.
Maendeleo hapa kwetu imekufwa. Chuma sub chifu wanapelekwa tu mbali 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 mbali, Eluho inakufwa. Sasa tulikuwa tumefurahia sana, mtoto wetu tumwekeko mbele ili hata sisi wamama tupatilikeko. Jameni, tumeshangaa sana jana tumepata hata shock. Kushangaa sana ati mtoto ameshawekwa kwa ofisi, hata tena anaendelea kazi. Mtoto kazi gani yenye mtu atawekwa akifichwa, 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 anawekwa hata usiku, anavaliwa hata usiku.
Tukipitisha fulani, fulani anapitishwa kimakendo, kimakendo. Tumechoka na kunyanyaswa na hata sisi wenyewe hatuna power. Jamani, simutusaidie.
Mnyonge hana haki.
Mnyonge hana haki. Oh, wananchi, ninasema yangu yangu, tafadhali munisikize.